Nataka useme hivi, Pablo Almasi uniwezi chochote kwa Kichina.
帕文马斯，你不会我。
Yo, wata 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 gwan Mzumbe, wata gwan, wata gwan Sua, wata gwan, wata gwan MSJ. Nazungumzia Morogoro bwana, Silent Ocean Uni Awards tuko hapa and guess what man? Kesho Alhamis ndio siku ambayo tunaenda kufanya ile event nzima inayochukua wanafunzi wote wa vyuo vya Morogoro. Then tunakutana hapa Sua Multipurpose Hall kuanzia saa 12 jioni. Sasa guess what man? Tumekuja hapa Sua, nimekutana na mwanangu ana rap Kichina. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Enoch Gideon Agostino.
Unaitwa nani?
Enoch Gideon Agostino.
Ah, nimesikia umeongea Kichina hapo. Hebu hivi Kichina kwa mfano Enoch, kuna jina la Kichina la mtu mwingine au unataja hivyo hivyo?
Hapana. Hapo itategemea kama mtakuwa umetumia translator kama Google, itakuwa inasomeka kama Enoch, lakini Enoch maana hiyo unakuwa umetumia translator, lakini majina ya Kichina yanakuwa na family name.
Eh? Uh-huh.
Mimi la kwangu ninalo halina family name, ni jina ambalo nimepewa tu na rafiki yangu Mchina.
Okay.
Yeah, mfano jina langu la Kichina naitwa Xia Yue Zhong.
Sha Yue Zhong.
Yeah, Xia Yue Zhong ambao lina present my personality na present kwamba naipenda China.
Maana yake nini hiyo?
Ndio.
Ah, noma sana man. Kwa hiyo unasoma course gani mzee wangu?
Yeah, mimi nasoma kozi ya Bachelor of Human Nutrition.
Bachelor of Human Nutrition mwaka ngapi?
Human Nutrition. Nipo mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Ndio.
Ah, hivi ndo unaongea kama Kichina fulani kimekuwa kingi hadi huwezi Kiswahili au ndo swags tu za Kichina?
Amna sio swaga sema sometimes unajua Chinese ina tones. Kwa sometimes unavyokuwa unaongea some people wananiita kwamba mimi Msukuma kwa sababu inakandamiza maneno, ina affect sana. Unapokuwa unajifunza Chinese lazima ukubali kubadilika.
Okay.
Swifting of ulimi, si unajua tena.
Yeah.
Yeah, hivyo yani.
Bizo nyingi.
Yeah.
Noma sana man. So, huyu jamaa ana kipaji, ana talent. Talent yako ni ipi?
Talent yangu mimi ni kujifunza lugha za kigeni hususan Chinese.
Oh, nimesikia unaweza kuchana Kichina.
Ndio, naweza chana intermediate Chinese, naweza chana.
Okay.
Ndio.
Lakini pia unajua Kichina maneno mengine.
Of course naweza mfano kuongea maongezi ya kawaida kama hapa naweza sana.
Hebu sema hapa ni nyumbani kwa Kichina.
这是我的家。
Anataka useme Crown Media hapa ni nyumbani.
这是 Crown Media，这是家里。
Nataka useme hivi, Pablo Almasi uniwezi chochote kwa Kichina.
帕文马斯，你不会我。
Yaani wewe boya tu uniwezi chochote.
你是一个傻逼。
Na kama unaniweza nijibu Kichina.
那如果你会我，那你会了我是用中文。
Pablo afisema unaumwa nini kwa Kichina?
巴布罗，你生病了吗？
Unaumwa nini Pablo? Wewe kila siku natutambia tu unajua Kifaransa sijui na nini. Mimi najua Kichina. Hebu niambie kitu. Nimwambie Pablo unaumwa, mimi nimwambie kwa Kichina. Hebu nielekeze.
Unaweza sema Pablo, Pablo, 你
Pablo. Pablo.
生病了吗？
Shembinya ma.
生病了
Shembinga ma.
吗？
Ma.
Yeah.
Pablo yako hiyo kama unaweza jibu. Sasa mzee wangu nataka uchane hapa Kichina kwanza.
大家好，我的名字就是 Enoch Gideon Agostino，但是我的中文名字就是夏月中。我现在是，就是，
Hapo unachana unaongea hapa. Eh? Joshua. Nimesikia Joshua maana yake nini?
就是niko najitambulisha, ninasema kwa Kichina sina kipaji ya kuimba, ila naweza ongea mimi ya
Au unajitambulisha kwanza ndo unachana? Haya basi nataka uambie kitu kimoja hapo. Waambie wanafunzi wote wa vyuo vya Morogoro tunakutana kesho hapa chuo cha SUA kuanzia saa 12 jioni.
都大学生在某个城市，欢迎来到在所大学，因为明天有一个活动，你别觉得不参加在这个活动，这个活动好重要的。
Ukitaka kusema nyepesi nyepesi kwa Kichina unasemaje?
如果你要说nyepesi ukitaka kusema nyepesi nyepesi, unaweza sema 慢慢来，慢慢慢慢，yeah.
Ukitaka kusema wadada acheni kudanga, watoto wa chuo someni msidange.
Lakini neno kama hilo sijajifunza kwa sababu najua lugha tu sijajifunza sana, ila naweza sema kwamba madada wa chuo acheni kufanya mapenzi ambayo hana mpangilio, hiyo naweza.
Tuambie.
Yeah, 我来说大学女子，你别做那个做爱，你知道，如果你在大学，你以后要早一点结婚呀，因为然后这个这件事会影响你的梦想。
Yeah.
Yeah.
So mi natamani uniambie kuna faida yoyote ambayo unaipata kwa wewe kujua lugha ya Kichina hadi sasa hivi? Unafaidika na nini?
Yeah, of course faida ipo kubwa sana. Mfano naweza nikafanya kazi na Wachina kwenye makampuni ya Wachina, naweza fanya kazi.
Umewahi kufanya nao?
Hapana, sijawahi kwa sababu nimeanza kujifunza hiyo form 6 kwa bado sijapata fursa, then nika graduate nikaja hapa SUA. Yeah.
Kwa umejifunza kwa mwaka mmoja.
Yeah, nimejifunza kwa miezi 10 kwa sababu nilikuwa najifunza wakati wa likizo. Unajua ukiwa shuleni hupati fursa ya kutumia simu. Kwa in total ni miezi 10.
In total ni miezi 10.
Yeah, kwa unaweza, yeah.
Okay, nataka nijue origin yako. Wewe origin yako kabisa ni Mtanzania au ni wapi?
Yeah, of course origin yangu mimi ni Mtanzania kabisa kutoka Kigoma pale Kigoma kabisa.
Kasulu Ujiji.
Natoka Kakonko hapo.
Kakonko.
Kutoka Nyakanazi hapo wilaya ya kwanza.
Nataka uniambie hizo miji kwa Kichina.
Nini?
Niambie mimi ni Mtanzania, mtu wa Kigoma, sio Mchina kwa Kichina.
我是坦桑尼亚的，我不是中国人，但是大家会以为我是中国人。我在纪国嘛的地方，在卡空地区，是是。
She. Eh bwana, noma sana man. Jamaa, kwa kesho utashiriki kwenye Uni Awards Silent Ocean.
Yeah.
Na utashiriki upande wa lugha.
Yeah, ndiyo nitashiriki upande wa lugha.
Okay. Eh bwana, hii hapa ni kama dea kwenye vyuo vingine vyote ambavyo vitashiriki Silent Ocean Uni Awards.
Ndiyo.
Nataka tukifika chuo fulani mtu amlipe huyu mwana kuongea Kichina. Waambie pale wanafunzi wote wa vyuo vya Tanzania, anayeniweza Kichina atanijibu.
都大学生们，如果你会讲话中文，我们会找那个比赛，然后我们会一下问一下，还有回答一下。就是我要说就是对练试一下中文，但是我觉得中文有那么好，是这样子，对。
Hakuna kusahau.